إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Muhammad ibn al-Hanafiya radhiyallahu ta'ala anhu, katika tabi' ni bwana Muhammad ibn al-Hanafi, tabi'iyun jalil. Muhammad al-Hanafi ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Baada ya kufa Fatima Az-Zahra, bwana Ali ibn Abi Talib alimuoa binti mmoja wa kabila la Hanafi, akazaliwa Muhammad al-Hanafiya. Na watu wengi mara nyingi wanajua kama Ali ibn Abi Talib alikuwa na watoto wawili tu, lakini si hivyo. Ali ibn Abi Talib alikuwa na watoto wengi sana na alioa wake wengi, kwa hivyo hakuwa na watoto wawili tu. Tulisema darasa iliyopita hata mke wa bwana Jaafar ibn Abi Talib kaka yake, kisha alimuoa baada ya kuachwa na Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala, akamuoa bwana Ali. Lakini hata kwa Fatima mara nyingi watu wanaona kama watoto ni Hasan na Husaini tu basi, na wengine wakadhani kwamba walikuwa ni pacha. La, Hasan ni mkubwa, kisha akazaliwa Hussein, Baada ya Hussein akazaliwa Muhsin, Muhsin mtoto wa Fatima vile vile. Kisha akazaliwa Ummu Kulthum mtoto wa Fatima, kisha akazaliwa Zainab. Wafata watoto watano kwa mama Fatima, wanawake wawili na wanaume watatu. Lakini pia baada ya kufa mama Fatima, mama yao hawa vijana, Ali ibn Abi Talib akamuoa mama mwingine Hanafia, akamzaa Muhammadul Hanafi, huyo ambaye tutamsoma. Pia alikuwa na mtoto anaitwa Fatima Umm Walid, Fatima. Pia Abbas ambaye ni alimuoa mama mmoja anaitwa Lubaba, akazaa na Abbas ibn Ali. Kwa hivyo watoto wake hawakuwa mmoja, wawili, watatu, wanne, ni wengi. Akamzaa bwana Umar ambaye ni mama mwingine huyo Umar al-Ahba, mama yake. Akamzaa Abdullahi, Abdullah ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, na mtoto wake mwingine na Jaafar, amzaa Jaafar pia ibn Abi Talib, na Yahya ambaye ni mtoto wa Asma binti Umais, alizaa naye bwana Yahya ibn Ali. Ruqayyatul Kubra, akamzaa Ruqayya mkubwa, Ruqayya mkubwa katika watoto zake. Akamzaa Abu Bakar ambaye ni mtoto wa mama Laila, Abu Bakar. Akamzaa Muhammadul Asghari Umm Walid, Muhammadul Asghar yani Muhammadi mdogo, anaye Muhammadi mkubwa kwa na Muhammadi mdogo. Muhammad akamzaa Ummu al-Hussein ambaye alimuoa mama mmoja anaitwa Ummu Said. Akamzaa Ramla, mama mmoja na Ummu Hussein Ramla.
Akamzaa na Ummu Hani, ni mtoto wake Ali ibn Abi Talib. Ummu Hani pia alikuwa na mtoto Ummu Kulthum Sughra. Tulikuwa na Ummu Kulthum ule wa kwanza wa Fatima Al-Kubra, ndo mkubwa yule, kisha akazaa Ummu Kulthum mwingine As-Sughra, mdogo. Akamzaa Maimuna, alikuwa na mtoto anaitwa Maimuna. Akamzaa na Zainabu Sughra, alikuwa na Zainab kule kwa Fatima ambaye al-Kubra mkubwa, sasa ana Zainab mwingine As-Sughra mdogo. Akamzaa na Khadija, alikuwa na mtoto Khadija, na Fatima ni mtoto wa Ali pia alimzaa Fatima, na mwingine ni Ummu Amama, afwan, ni mama Amama, ni katika watoto wa Ali Abi Talib. Kwa hivyo hakuwa na watoto kama inavyojulikana, pengine watoto wachache tu, karibu ni watoto 23. Mashaallah, Allahu almusta'an. Sasa leo sisi tunasoma Muhammadul Hanafi mukhtasar kidogo, na tutadondoa baadhi ya fakarati na mambo katika kutubu nyingine inshallah, intasahala alaina biidhnillah. Qala al-Imam rahmatullah, la a'lamu ahadan, mimi simjui yoyote, akhadha an Ali, aliyechukua kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, wa afada minhu, na aliyepata faida kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, wa afada minhu akthara, na akapata faida zaidi kwa Ali min Muhammad ibn al-Hanafiya. Katika watoto zake wote Ali ibn Abi Talib, basi Muhammadul Hanafiya alichukua zaidi na zaidi, na alikuwa aqrab aqrab zaidi na babake, hasa katika masala ya mapambanaji. Muhammadul Hanafi Ibn al-Junaid, maneno haya ameyatoa Ibn al-Junaid. Qala waqa'at baina Muhammad ibn al-Hanafiya wa akhihi al-Hasan ibn Ali jafwa. Siku moja kama kawaida ya Ibn Adam ilitokea jafwa baina ya Hasan na Muhammadul Hanafiya. Jafwa ni kama so utafahamu kidogo, ametafsiri wale wenye kitabu hapo, aljafwa al-i'rab, kama mapingano kidogo hivi, wajafa fulani jafa, yani a'rada anhu wa thaqul alayhi, kufanya kama kitu kutokuwa na maelewano mazuri. Itokezea ni kawaida ya Ibn Adam, lakini wenzetu walikuwa huisha hata baina ya Ali ibn Abi Talib, la afwan, baina ya Umar ibn Khattab na Abu Bakar ni Siddiq, itokea jafwa ikawa ni kubwa kiasi fulani, na wengine na wengine na wengine tele, lakini yanamaliza ikhwanan mutaqabilin, kisha ni ndugu wa kawaida tu, yote yaliyopita yanaachwa pale pale, intaha al-amr. Lakini tofauti na ulimwengu wa kileo. Aishi. Qala waqa'at baina Muhammad ibn Hanafi, ilitokea baina Muhammad al-Hanafiya wa akhihi al-Hasan, na kakake Hasan ibn Ali, jafwa, kulitokea jafwa, su tafahum. Fa arsala ibn al-Hanafiyati ila al-Hasani, Ibn al-Hanafiya ambaye ni mdogo akapeleka barua kwa Hasan ibn Ali kakake, yaqul, barua inamwambia hivi, inna Allaha faddalaka alayya, mimi najua kwamba Mola amekufadhilisha wewe kuliko mimi. Allahu faddalaka alayya, Mola amekufadhilisha wewe kuliko mimi. Fa ummuka Fatima, kwa sababu mama yako kwanza ni Fatima binti Muhammad ibn Abdullah, ambaye ni mtoto wa Muhammad ibn Abdullah. Kwa hivyo hapa una fadhila tofauti na mama yangu. Mama yako wewe ni mtoto wa Nabii, fi fadlu. Wa ummi imra'atun min Bani Hanifa, na mama yangu mimi ni mwanamke katika Bani Hanifa, tofauti kabisa na mtoto wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hadha alfadl. Na hapa fadhila kubwa ni fadhila ya Uislamu, kwamba pamoja na mtoto wa Mtume amebeba na Uislamu. Kwa hivyo fadhila ya kwanza ni Uislamu, haya nyingine ni nyongeza tu, lakini tunaangalia katika imani. Hata kama swala lingine yanafadhilishwa hivyo, Mtume alikuwa anasema al-imam yule ambaye aqra'uhum likitabillah ni qari, lakini watu watakapokuwa katika qiraa sawa, basi wanatafuta alamuhum bisunna. Watakapokuwa katika sunna sawa, basi aqdamuhum hijra katika riwaya. Watakapokuwa ni sawa, awaluhum silma, aliyesilimu mwanzo. Itakapokuwa ni sawa, akbaruhum sinna, mwenye umri mkubwa, mwenye umri mkubwa. Sasa sisi tulichukua la mwisho tu, mwenye umri mkubwa. In kana jahila waliyadhu billah. Almuhim, kwa hivyo mambo yanafadhilishana kama hivyo kwamba wote hao ni sawa, lakini kuna aqrab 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 na zaidi. Sasa yeye hakuonyesha kwamba ni mbora Hasan kuliko yeye kwa sababu gani? La, bali hata kwa Uislamu wote ni Waislamu, kisha wao wana fadhlu, wananyongeza, wananyongeza, wananyongeza. Na ilitokea hata mara moja alikutana Sheikh Ibn Baz na Sheikh Uthaymeen na Sheikh Nasiruddin Al-Albani mwaka mmoja, hija moja, wakakutana katika viwanja, wote ni vigogo na ni imamu. Ibn Baz huwa mufti, ndio imamu, mufti al-am, lakini Sheikh Uthaymeen ni alim fi al-fiqh na Sheikh Albani ni alim fi al-hadith. Sasa man imam? Baada ya sala al-Imam Ibn Baz akamwambia Sheikh Albani, salli bina, tusalishe. Akamwambia hii ndio watu wa fiqh wale, yeye ndio ashabu al-fiqh sisi, halafu nyinyi wataalamu kadha kadha, tuwacheni hivi. Sheikh Ibn Baz na Sheikh Uthaymeen akamwambia sote katika fiqh sawa, mimi ni fiqh na huyu faqih na huyu faqih, lakini mwenzetu umetuzidi katika sunna, wewe ni alim bil hadith, kwa hivyo una nafasi nyingine, wala haina maana kwamba wao si ulama al hadith, lakini yeye ni mutakhassis katika hadith, mutakhassis. Kwa hivyo kama kuna mutakhassis, basi aachiwe kazi yake, basi tusalishe. Sheikh Al-Albani rahmatullah akapita mbele, hana pa kufanya. Sasa wote wanajua fiqhi, lakini yeye amezidi katika masala ya hadith. Akamwambia sasa nikusalisheni sala ya Mtume au nikusalisheni tu sala tumalize? Akamwambia salli bina salata nabi, allimna salata nabi, allimna, tufundishe sala ya Mtume aliiswali vipi. Akawasalisha sala ya Mtume alayhi salatu wa taslim. Kwa hivyo kukiri kwamba fulani amekuzidi katika jambo fulani, huku sikujidhalilisha, ndivyo ilivyo, wala si aibu kwamba hili fulani. Faqala an-nabi alayhi salatu wasalam, aqra'ukum Zaid, afradhukum, afwan, afradhukum Zaid, yani mtu wa mirathi ni Zaid, Zaid. Lakini kisha Mtume akasema anayetaka kuisoma Qur'an tari, basi na asome katika Ibn Mas'ud. Mas'ud. Mtume anasikiliza qiraa cha sahaba mmoja mmoja, akamsikiliza Abu Bakr as-Siddiq, akamkuta Bakar yuko chini sana, akamsikiliza Umar ibn Khattab bila wenyewe kujua, akamsikiliza Umar ibn Khattab yuko juu, akamsikiliza Ibn Mas'ud. Mas'ud kiraa chake ajib. Fanazalat wala taj'al wala taj'al la la madha qala Allah wala tujahir biha wabtaghi baina dhalika sabila. Madha qala Allah subhanahu wa ta'ala, yani usifanye wala usifanye, fanya mutawasit, yani siwe kisomo cha Abu Bakr as-Siddiq wala cha Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, lakini iwe ni ibtaghi baina dhalika sabila. Ibn Mas'ud. Kisha Mtume akamwambia Ibn Mas'ud, nimekusikia Qur'ani unaisoma kama alivyoisoma Jibril vile vile, yani tari mbichi kabisa. Sasa haina maana kwamba anamdharau huyu wala huyu, la, bali kila mmoja nafasi yake kama suala haya, kila mmoja nafsi yake ana nafasi yake min qibali nabii alayhi salatu wa azka taslim. Fakana Mas'ud la fakana Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu hibr li umma fi at-tafsir, faqala an-nabi alayhi salatu wasalam Allahumma faqihu, la madha qala, Allahumma allimhu at-ta'wila wat-tafasir. Naam, allimhu at-ta'wila wat-tafasir. Ibn Abbas na wengine na wengine, kila mmoja nafasi yake katika Uislamu na katika dini. Na hii si dharau wala sikuonyesha huyu kadha, la, bali hii ni fadlullah yu'tihi man yasha, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Mtume alayhi salatu wasalam yupo na akasalisha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini Mtume alayhi salatu wa azka taslim alimweka Abdullah ibn Ummi Maktum kama ndiye khalifa baada ya kuondoka Mtume kwenda katika vita. Kwa nini? Sasa hii yote ni Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba kila mmoja nafasi yake katika masala ya imani. Na mara nyingi katika ulimwengu, katika vijiji, katika familia, basi kunatokea mizozo mikubwa kwa sababu kila mmoja anataka tafadhuli na kila mwingine hataki kujua fadhila ya mwenziwe. Kila mmoja anajiona yeye ni mustahiq. Sasa wenzetu hawakuishi hivyo. Abubakar ni Siddiq mara ya kwanza anachaguliwa kuwa khalifa, tayari amepatiwa bai'i na watu wote wamemkubali. Khutba yake ya kwanza anawaambia, ayuha nnas inni qad ulitu alaykum, enyi watu mimi nimetawalishwa kwenu. Walastu bikhairikum, lastu bikhairikum. Kupata utawala haina maana kwamba mimi ni mbora, si mbora wenu. Lastu bikhairikum. Sasa hii yote ni tawadhu, kwamba anakiri huenda kuna watu wabora kuliko yeye kwa jambo fulani, ama kiubora wa jumla, basi Abubakar ndiye afdaluna, ndiye mbora wetu baada nabii alayhi salatu wa azka taslim. Ili alipingiki, lakini tawadhua, nabii lastu bikhairikum fa in raaitumuni ala haqi fasaddiduni faainuni, afwan, mkiona niko kwenye haki basi nisaidieni kutekeleza haki. Wa in raaitumuni ala batilin fasaddiduni, mkiniona niko katika batil nisaidieni, nitoweni katika batil, niongozeni. Ati'uni ma ta'at Allah fikum, nitiini nitakapomtii Allah kwenu. Wa idha asaituhu fala ta'ata li alaykum. Na maneno mengine yasema Abu Bakar as-Siddiq. Lakini hata tulimpita Umar ibn Abdul Aziz alisema maneno kama hayo, na ni mtu wa kwanza kusimama akakataa kutajwa katika khutba. Kwa nini mnitaje? Kwa sababu wewe kadha. Kaambia la, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, kama mimi ni mu'mini inanitosha. Hakuna hasa Umar ibn Abdul Muttalib, Umar ibn Abdul Aziz, la, sitaki jambo hilo, sitaki kutajwa mimi. Sitaki tawadhu, mutawadhi. Lakini Ahmad bin Hanbal alikuwa anasemaje? Laiti mungejua madhambi nilionayo. Na tulimpita karibuni mmoja katika at-tabi'i akisema hivyo hivyo kwamba ingekuwa madhambi yana harufu basi msingeweza kukaa na mimi. Hii yote ni tawadhu, kwamba kila mmoja anahisi mwenzake ni aula kuliko yeye. Lakini sisi hatutaki kukiri ubora wa alani wala ubora wa fulani. Unataka kufuta ule ubora wa mtu kwa maksudi, tena wakati mwingine kwa ubaya tu, unatia aibu wala haipo maskini. Lakini dhulmanan wa udwana, uadui tuna dhulma. Tujaribu kila mmoja kumpeleka mweziwe mbele na kuona mweziwe anastahiki katika jambo. Ndo maisha yanakwenda hivyo. Qala, akasema Bwana Muhammad, inna Allaha faddalaka alayya, Mola amekufadhilisha wewe dhidi yangu mimi. Fa ummuka Fatima, mama yako ni Fatima binti Muhammad bin Abdul Muttalib. Wa ummi imra'atun min bani al-Hanifa, na mama yangu ni mwanamke katika Bani Hanifa. Hii fadhila ya kwanza. Nasema haina maana kwamba kwa sababu ni mtoto wa Mtume, la, bali Fatima ni mtoto wa Mtume lakini Muslim.
Kwa hivyo Uislamu sawa sawa na Muislamu mwenzake, lakini kisha haya nafasi ni ahlu baiti ya Nabi alayhi salatu wa azka taslim. Wal hadith sahih an nabi sallallahu alayhi wasallam wa ahlu baiti iyyakum wa ahlu baiti, wa kama qala alayhi salatu wa taslim. Kwa nafasi ya juu. Qala wajadduka li ummika, na babu wa mama yako Rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Kwa hiyo pia una nafasi nyingine kwamba hata babu yako ni Rasul. Wa safwatu khalqihi, na ndiye mbora katika viumbe wa Allahu tabaraka wa taala. Naam, mtu hachumi ubora kwa sababu ya mtu mwingine, lakini atakapokuwa bora na silsila ni bora, basi ubora ule unaungana. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Kwa sababu hawa ni wabora na wametoka kwenye bora, kwa hivyo ule ubora unaungana. Lakini laiti angekuwa baba yake si Muislamu, babu yake si Muislamu na mama yake si Muislamu, kungekuwa hakuna fadhlu bainahu wa baina, hakuna fadhlu. Lakini anachokizungumza kwamba mama yake ni Muslim, thumma ibna linnabi, kisha jaddu annabi wa safwatu khalqi llahi tabaraka wa taala. Faqala wajaddi, na babu yangu mimi, li ummi, wa mamangu ni Jaafar ibn Qais. Jaafar ibn Qais tu, si mtume. Qala fa idha jaaka kitabi hadha, anamwandikia barua kaka yake, itakapokufika barua yangu hii, fataala ilayya, na kuomba njoo. Fataala ilayya, naomba njoo, wasalihni, na unitengeneze. Salihni yani unisamehe, unifanyie islaha. Salihni, nisamehe tu, unione ni mwenzako. Salihni bas, hata na ufanye hivyo mpaka yakuna laka alfadlu, uweze kupata ubora tena, alayya, kwangu mimi, fi kulli shay, kuliko kila kitu. Yani fi kulli shay, katika kila jambo, uwe ni mbora kwenye hili, uwe ni mbora kwenye hili, uwe ni mbora kwenye hili, uwe ni mbora. Kwa hivyo njoo ufanye hivyo ili uwe wewe ni mbora kuliko mimi katika kila kitu. Na hakufanya hivi kwa sababu ya dharau, jeuri, au kwa sababu ya la, bali anasema kutoka katika moyo wake Muhammadul Hanafiya, amsamehe tu, salihni. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alipozuliwa mama Aisha, akagundua mwisho kwamba miongoni mwa watu waliosambaza habari alikuwa ni Mistah na mama yake, na hawa walikuwa chakula chao, mavazi yao, malazi yao, kila kitu kwa Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr akamwambia, kuanzia leo mtajua pakula, sitaki tena mimi niwalishe watu walafu wanitukanie mwanangu tena wamzulie. Ingekuwa kweli sawa, lakini uongo. Kuanzia leo sitaki nione mtu hapa, we na mama yako muhame hapa. Allahu tabaraka wa taala akamwambia, watu wema hawanuni hivyo. Wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wasinune wakaacha watu wenye fadla na wenye wasaa kuwasaidia watu, saidia watu. Ala, mwisho aya mali, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hamtaki msamehewe? Kama mnataka basi sameheni. Sana Muhammad al-Hanafi anamuomba kakake amsamehe, amfanyie musalaha ili aishi awe ni mbora. Asome msamehe, akisamehe ni mbora kuliko aliyesamehewa. Qala, akasema fama in balaghat risalatuhu alhasana, haikuchukua muda kumfika barua ile ya Muhammad bwana Hasan, hatta badara, mpaka akaharakisha ila baitihi, kwenda nyumbani kwa mdogo wake, wa salahu, na akaishiana naye kwamba basi tumalize, mimi ndugu yako, basi salaha. Faman hadha aladibu alaribu, kwanza tumjue ni nani huyu adibu, mtu mwenye adabu, alaribu, mtu mwenye akili, adhaki, alarib adhaki. Faman hadha aladibu, nani huyu mwenye adabu, alaribu dhaki, mwenye akili, allabiqu, ambaye ni mwenye tabia njema kabisa, allabiq dhu akhlaqin hasan, Mwenye tabia njema, Muhammad ibn al-Hanafiya. Unamjua vipi Muhammad ibn al-Hanafiya? Nani huyu Muhammad al-Hanafiya? Tunaanza kwa maneno ya mtunzi, taala, basi njoo kidogo, nasta'rid qissata, tukitangaze na tukilete kisa chake, hayatihi, ya maisha yake, min awwaliha, mwanzo alikuwa ni nani mpaka mwisho wake, tumjue nani Muhammadul Hanafiya. Fataala, njoo, nasta'rid qissata hayatihi, tukielezee na tukitoe kisa cha maisha yake, min awwaliha, mwanzo wake. Qala al-Imamu rahmatullah, kwanza nabda'u hadhihi alqissatu, tukianze kisa chetu, mundhu awakhiri hayati rasuli, toka mwisho wa uhai wa mtume alayhi salatu wasalam. Mundhu awakhiri hayati rasuli, toka mwisho mwisho wa uhai wa bwana mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Fa fi dhati yawmin, siku moja, kana Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa bwana Ali fi jalsati, katika kikao, maa nabii alayhi salatu wa azka taslim, alikuwa amekaa pamoja na mtume alayhi. Faqala ya Rasulullah, Ali akamwambia, ewe mjumbe wa Allah, araaita, waonaje kwani, in wulida li waladun, endapo akazaliwa mtoto kwangu, min ba'dika, baada yako wewe, hata kama kushakufa, afa usamihi bismika, uko tayari nimwite kwa jina lako? Wa ukannihi bikunyatika, na nimpe kunia yako? Naomba radhi yako. Uko tayari nikipata mtoto hata kama hupo pengine, je, uko tayari nimwite kwa jina lako na nimpe kunia yako vile vile, nimwite Muhammad kisha nimwite Abul Qasim? Kunia bwana mtume Al-Qasim. Kwa hiyo nitamwita Muhammad na nitamwita Abul Qasim. Kutoa kunia kabla ya kuzaa hakuna tatizo, hakuna tatizo. Basi bwana Ali ibn Abi Talib alipomuuliza bwana mtume maneno hayo, faqala na'am, mtume akamwambia hamna tatizo, sawa sawa tu, kipata mtoto mwite Muhammad na mwite Abul Qasim, kwa sababu majina ni dua, majina ni dua. Miongoni mwa athar katika uququl walidaini wa uququ alwalad, kuna uququl walad. Wazee wanatakiwa wawachagulie watoto wao mama wazuri, kisha na wachagulie majina mazuri, kisha na wafundishe dini. Imekuja athar, bwana mmoja alikuja kushtaki kwamba mtoto wake kidogo hamsikii. Akaitwa mtoto akagombezwa, haya, wewe kwa nini humsikii babako? Yeye amekufanyia haki gani babako? Haitakiwa babako akufanyie haki tatu kuu. Za kwanza, akuchagulie mama mzuri. Mama mzuri, fankihu ma taba lakum, chagulieni mama wazuri. La pili, akuite jina zuri, asilenge tu punda, guruwe. Sasa mambo gani haya, mtu anamuita punda, panya, ila maghairi dhalika la yajuz. Kisha akufunze dini. Wewe amekufanyia lipi babako? Akamwambia hajanifanyia hata moja. Hajanifanyia hata moja. Kwanza mama yangu mimi nikijia kazi mtumwa tu. Sasa nichagulie mama mzuri huyo baba. Jambo jingine, mimi dini hajanifundisha hata alifu huyo. Lakini baya zaidi mimi ameniita Juali, ameniita Tutamavi. Juali ni Tutamavi watu tunaoita. Sasa hata nitaje Juali? Kwa hivyo hakuna lolote alilofanyia la haki. Akagombwa mzee, sasa wewe mtoto kumfanyia haki, unakuja kulalamika kwamba mtoto hakusikia, atakusikia vipi? Jualu Tutamavi anamsikia nani sasa? Si kazi yake kubeba mizigo tu yasiyokuwa na faida na mithlu. Kwa hivyo watoto tuwachagulieni majina mazuri, kwa sababu jina ni dua. Unapomuita mtoto jina, maana yake unatawakkal ala Allah, ni dua hii. Haya, qala, Mtume akamwambia naam, hakuna tatizo, unaweza kumuita kwa jina langu.
Basi thumma darat alayamu, masiku yakapita, daurataha, yakapitisha mwendo wake, masiku yakatembea. Falahiqa an-nabiyyu al-karimu salawatullah, akafika bwana mtume au akaenda bwana mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi birrafiqi al-a'la, akaenda na kukutana na rafiki wa juu. Birrafiqi al-a'la, na rafiki wa juu. Arrafiqu al-a'la, wenye vitabu imetafsiriwa yuqalu lahika birrafiqi al-a'la ay intaqala ila jawari rabbih, maana yake amekwenda katika ujirani wa Mola wake. Na ahlul ilmi wamekhtalifiana katika jambo hili, na vizuri kwa mtu wa kawaida si vyema kulitumia kwamba fulani intakala ila arrafiqi al-a'la, si vizuri, kwa sababu rafiqi al-a'la inawezekana vitu vitatu, na vyote vitu vitatu hivi kwa mtu wa kawaida si rahisi. Arrafiqu al-a'la ni Allahu tabaraka wa taala, arrafiqi al-a'la. Kwa hivyo Mtume alinyanyua kidole mwisho anafariki, asema ila arrafiqi al-a'la, ila arrafiqi al-a'la, ila arrafiqi al-a'la, naenda kwa rafiki wa juu. Sema rafiqi al-a'la Allah tabaraka wa taala, yani fi jiwar rabbih. Sasa aliye karibu na rafiqi al-a'la Nabi alayhi salatu wasallam. Ama rafiqi al-a'la Jibrail alayhi salatu wa azka taslim, الرفيق الأعلى لجبريل. أما الرفيق الأعلى الجنة العليا. Hatuna uhakika wa yoyote kufa kwake kwamba fil jannati moja kwa moja. Kwa hivyo hatuwezi kusema ila rafiq al-a'la kwa mtu wa kawaida. Narju rahmatallah wa nakhsha adhaba lahu. Naam, tutamtarajia mtu kufanikiwa mafanikio mazuri, na pia tutamuogopea kwa matatizo na madhambi aliyofanya, lakini hatuwezi kugonga muhuri kwamba ila rafiqi al-a'la fulani, la, illa an-nabi, fa nabi naam ila rafiqi al-a'la. Sheikh anasema falahiqa an-nabiyyu thumma darat al-ayyam, kisha masiku yakapita, daurataha, yakapitisha mwendo wake. Falahiqa an-nabiyyu, akakutana bwana mtume al-karim salawatullahi salamuhu alayhi birrafiqi al-a'la, akakutana rafiki wa juu, kwa maana akafariki bwana mtume alayhi salatu wasalam. Watalatuhu, na akamfuata bwana mtume katika kufa kwake, baada ashhurin ma'duda, baada ya miezi michache tu, ibnatuhu, akamfuata mtoto wake, wa raihanatuhu, na pambo lake, raihana, kipenzi chake bwana mtume, Fatimatul Batul, mama Fatima, Mama Fatima Ummul Hasan wal Hussein, mama wa Hasan na Hussein, na yeye pia akafariki. Albatuli naqiyatu, msafi. Fa ashara, baada ya kufa mke wake Ali ibn Abi Talib, fa ashara, akaposha sana. Ashara ni ukwe, akatengeneza ukwe. Aliyun ila baitin Hanifata, akenda kutengeneza ukwe katika nyumba ya Hanifa, yani akenda akaposha katika nyumba ya Hanifa, akamuoa huyu mama. Watazawaja Khawlata, akamuoa mama Khawla binta Jaafari ibn Qais al-Hanafiya. Mama Khawla binti Jaafar ibn Qais ni mtoto wa Jaafar ibn Qais al-Hanafi. Fawaladat lahu mauludan dhakara, akazaliwa bwana Ali ibn Abi Talib mtoto wa kiume. Fadaahu Muhammadan, vile alivyomwahidi mtume akamwita Muhammad, kisha akamwita Abul Qasim, kunyatu Muhammad Abul Qasim. Wakannahu bi Abil Qasim, na Ali akamwita kunya, akampa kunya ya Abil Qasim biidhni min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa idhni ya mtume mwenyewe alimruhusu amuite hivyo. Lakini watu, na mpaka leo imekuwa ni maarufu kwa muarikhin, watu wa tarikh, wakasema tunamwita Muhammadul Hanafiya kwa sababu ya kumtenganisha kati yake na Hasan na Hussein, asije akaonekana ni mjukuu wa asije akaonekana ni mtoto wa Fatima, akaonekana ni mtoto, ni mjukuu wa Mtume alayhi salatu wasalam.
Huyu si mjukuu wa Mtume, wa mtoto wake. Kwa hivyo ameitwa Muhammadul Hanafiya ili kutenganisha yeye akiegemezwa umamani, ili kumtenganisha kati yake na Hasan na Hussein na Muhsin na Zainab na Umm Kulthum watano, isi ikaonekana ni baba mmoja mama mmoja na hawa. Kwa hivyo leo imekuwa ni maarufu Muhammad Hanafiya. Ghaira anna nnasa, isipokuwa watu, tafiqu yunadunahu, wameendelea na wamebakia wanamuita Muhammad ibn al-Hanafiya. Kwa nini? Tafriqan lahu, kwa kumtofautisha yeye an akhawaihi al-Hasan wal-Husain, na ndugu zake wawili Hasan na Husain, ibn Fatima az-Zahra, watoto wa mama Fatima binti Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hivyo ndio maana akaegemeshwa kwa Hanafiya. Thumma urifa fi tarikh bidhalik, kisha katika tarikhi akajulikana hivyo Muhammadu al-Hanafi. Ulida Muhammad ibn al-Hanafiya fi awakhiri khilafati, katika mwisho mwisho wa ukhalifa wa Abu Bakar as-Siddiq. Wanashaa, akakuwa, watarabba, na akaleleka, fi kanafi abihi, katika muangalizi wa baba yake Ali ibn Abi Talib, katika uangalizi wa baba yake bwana Ali. Kwa hivyo akamlea na akamkuza fi kanaf, katika uangalizi, yani riaya, katika uchunga wa baba yake. Watakharraja ala yadaihi, na akatoka katika mikono yake, katika ile tabia zake na sifa zake vile vile. Takharraja ala yadaihi, yani akatoka katika mafuzo ya Ali vile vile alivyokuwa babake. Fa akhadha anhu, akachukua kutoka kwa baba yake ibadatahu, ibada za baba yake, wa zahadata, na zuhudi ya baba yake. Kwa hivyo alijifananiza na baba yake katika masala ya uendeshaji, bali hata katika masala ya dini. Wawaritha minhu, na Muhammad akarithi kutoka kwa baba yake quwwata, nguvu zake, zile nguvu za Ali alirithi huyu Muhammad al-Hanafi. Tutaona mbele alifanya maajabu. Mara mmoja alishindana na mmoja katika makafiri. Walikuwa makafiri wanawa challenge Waislamu katika majambo kwamba sisi tunaye mtu kama, tutoeni mtu kama huyu tuangalie, tushindane. Kwa hiyo mara moja wakasema sisi tunaye mtu mrefu na tunaye mtu mwenye nguvu. Wana challenge Muawiya. Muawiya akaambiwa, wewe kama ni khalifa basi tutolee mtu mrefu na mtu mwenye nguvu. Muawiya kichwa kikamuuma, jamani, mtu mrefu tutampata wapi si? Na hatujui wana mtu mrefu kiasi gani hao. Alafu akaambiwa tunacho chuma hapa. Tunacho chuma hapa. Haya, mrefu tushapata, sasa mwenye nguvu nani hapa? Kaambiwa ni Muhammadul Hanafi. Hanafi anaweza. Akasema huyo amerithi kwa baba yake, na ni kweli. Alipokuja kushindana yeye katika nguvu, akamwambia yule maluni kwamba ukae kitako, mimi nisimame nikupe mkono kisha nikuinue, yani tushindane, wewe uniike kitako au nikuinue. Kwa hiyo chagua unachotaka. Yule kafiri akaona ukiwa umesimama ni rahisi. Akamwambia wewe simama, mimi nakaa kitako. Muhammad akasimama akamshika mkono akamvuta hivi. Muhammad akamnyanyua kama kitaka akamsimamisha. Simama hapa wewe, mtoto mdogo tu. Kafiri akamwambia asikubali, mimi bora nisimame. Akamwambia simama. Akakaa kitako akamshika akamvuta, wakavutana, akahisi mikono inatoka huku, yule mal'un akakaa kitako mwenyewe. Akamwambia una nataka kung'oa mvumo. Chozi hashindani na mbuyu. Kwa hivyo alikuwa ni mtu yuko sawa, mashallah. Na yule kijana wetu aliyekuwa na urefu ule, tutaona mbele alipofika yeye akamwambia sitaki pumbazwa. Akavua suruali yake akamwambia mpeni avae hiyo suruali tumtanjua mrefu nani. Alipoivaa suruali ikafika karibu na shingo. Huyu jamani, wakasema itakuwa wana Adi hawa. Si mtu wa kawaida huyu, amembakisha ni mabaki ya Adi na Thamudi. Allahu musta'an. Almuhim, kwa hivyo Muhammad al-Hanafi alirithi kwa baba yake ile kuwa nguvu zake. Tumalize.
Wawaritha minhu quwwata, akarithi nguvu za baba yake, wa shajaata, na ushujaa wa baba yake. Yani huu ni ushujaa kutokea mtu ukakubali kufanya naye mambo kama hayo, ni ushujaa mkubwa kabisa, kama Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib mpaka mal'un kafiri anamwambia, mimi mbona naona najisikia vibaya kweli kweli mimi kumwaga damu yako mtoto mdogo kama wewe, utapigana vipi? Akamwambia, kama unajisikia vibaya kumwaga damu yangu mimi, mimi najisikia raha kweli kweli leo kuondoa kichwa chako. Akamwambia mama, kaona huyu sasa ananidharau, akapambana naye kweli akamuua. Ali alikuwa ni shujaa, yuko vizuri, haogopi. Almuhim, qala watalaqa minhu, na jingine akapata, akapokea Bwana Muhammadul Hanafi kutoka kwa baba yake fasahata, ule ufasihi, fasaha ya baba yake, wa balaghatahu, na balagha ya baba yake, yani usemaji wake, ufasaha na balagha. Alikuwa ni balighin fasihin, na yote yamerithi kutoka kwa baba yake. Fa idha huwa, tahamaki sasa Bwana Muhammad, misaru harbi, ni kibiriti cha vita. Misar ni kitu kinachowaka katika vita, akiwemo basi vita vimepata mtu. Misaru harbi, ametafsiri wenye kitabu misaru hapo, yani misaru au mishar, ni misaru eh? Haya, ni bitalabiha wa muwaqidi nariha, yani vile anavyovitaka vita, anavyopenda vita na vile kuviwasha. Muqiduha misar harb, alikuwa ni muwashaji wa vita fi sahati alqital, katika uwanja wa kivita, basi akiwepo mambo yakuwa mazuri. Wa farisun mimbari, na alikuwa ni shujaa wa mimbar, fi mahafili rijali, katika mikutano ya watu, mahafil, katika mikutano mahafal, basi yeye alikuwa ni mzuri katika kutoa khutba na kalima, kama ulivyosema alikuwa ni fasihin balighi Muhammad. Qala al-imamu wa rahibun min ruhbani al-layli, alikuwa pia ni rahib, mtawa huyu katika watawa usiku, yani wachapa ibada usiku. Idha asdala dhalamu, unapofunika usiku, unapo asdala dhalamu, unaposhuka, yani unapofunika usiku, sudulahu, nguo yake, ala alkauni, kwenye ulimwengu. Sudul, yani usiku unaposhusha pazia lake. Mmoja katika shairi sema walailu kama ujul bahari, usiku ni kama bahari, mawimbi ya bahari. Walailu kamaujil bahari arkha sudulahu, yani usiku ni kama wimbi la bahari unaposhusha pazia lake. Usiku ukishusha pazia, basi ni kama bahari, huoni chochote, bali bahari ni ngumu zaidi kuliko usiku, ingawaje na usiku ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo alimfananisha usiku kama ujil bahari arkha sudula. Sudula ni thawb, ni nguo ile usiku. Sasa akasema huyu kijana alikuwa ni ruhban ulail, idha asdala dhalamu, unaposhusha kile kiza, sudulahu, nguo zake, fil kaun, katika ulimwengu, wanamatil uyunu, na macho yakawa yamelala, basi unamkuta Muhammadul Hanafi yeye anapambana na kazi. Wallahu almusta'an. Insha Allah tufike hapa, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiki, atusamee makosa yetu, atuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.